Kura ya wale wenye walikuchagua, kwa mfano wale wa Mount Kenya wameshaenda, imeshaenda. Ya mama mboga imeenda. Kura ya bodaboda ambayo alikushangilia akipiga firimbi twi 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 imeshaenda. Kura ya wale wenye unakata mishahara tunaojengea nyumba ambayo hawajui hiyo nyumba iko wapi imeenda.
Mimi nasema ya kwamba
Mheshimiwa, naomba umesikizwa, wacha mwenzako naye atoe maoni umsikize.
hii mambo ya Gachagua na Ruto haionyeshi picha nzuri. Haituonyeshi picha nzuri. Hao watu walikampeni pamoja, wakang'ang'ania hii kiti pamoja. Ni nini inawafanya wasuri wakakae chini na warekebishe mambo yao? Na waliwania hii kiti pamoja, wakapigania. Na tukaangalia ukweli wa mambo, huyu Gachagua alipigania hii kiti sana ili Ruto aingie pale. Akatumia mpaka resources zake. Ni makosa gani ambayo imeingia kati yao ambao hao wenyewe hawezi wakaa chini na wasuluhishi? Inaweza picha mbaya kwa nchi. Na hii mbegu ni rais wetu alipanda wakati alikuwa na Ruto na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo viongozi waangalie mbegu ambao wanapanda. Hii mbegu itakuja kuwafuata baadaye. Maana vile inafanyika sasa hivi ndio vile wakati Uhuru Kenyatta na Ruto. Na haina kitu ambayo inafaidisha wananchi. Wakati wake na Uhuru Kenyatta ilikuwa ni hivi, tulifaidi na nini? Hiyo ndio swali. Tulifaidi nini kama Wakenya? Ilikuwa hakuna. Hata sasa hii yule atakayeweka pale, nini yule atafanya ambayo Ruto alikuwa hawezi kufanya? Maana hii ni mchakato yao. Sisi wanatuonyesha picha ya nje, lakini ya ndani wanajua wao. Hii tunaona sarakasi ya nje, ya ndani wanajua wao. Wanatukoroga na mambo yao. Unaona? Kwa hivyo imefika wakati raia wa Kenya wajifundishe, waangalie hii michezo yao. Tuliambia kwamba yeye hatatoa hata selasi moja ya mkate. Tumeona ametoa boflo mzima. Unaona? Hii kama raia kawaida ujifundishe kitu. Huyu anapia kifua kabisa. Kwa mzee hataki hata karibu na yeye. Lakini sasa hii ni picha gani tunaona? Na wakati na Uhuru Kenyatta wakaenda mbio mwishowe my brother. Unaona? Kwa hiyo hii mchakato yote haisaidii Mkenya. Mtu hujifundisha kwa yale ambayo amepitia. Kama huwezi kujifundisha kwa yale ambayo amepitia, basi wewe una kichaa. Nimekupatia mfano mzuri ambao kama mtu ambaye ana akili ni ujifundishe. Tumeanza na wakati wa Uhuru Kenyatta. Wakuwa na Raila na pamba na moto. Watu wakakufa wakaenda maandamano. Mwishowe ndugu yangu, Wakenya walifaidi na nini kwa hao viongozi? Imefika wakati wa Ruto. Huyu mzee hata silasi mpati. Amempatia Buffalo. Umefaidika na nini? Sasa ameleta mambo ya Gachagua wakipigana. Nini Gachagua alikuwa afanye ama Ruto Gachagua alikuwa asina kufanya? Ama sasa hii yule ambaye ataingia atafanya. Ataondoa njaa. Sasa kuna mambo nyeti ambayo ilikuwa imekwama, mambo ya hospitali. Wabunge wamekanyagia, raia wanaumia hospitalini. Hao mambo yao ndio ni Gachagua. Wewe pia ukija hapa unapigia Gachagua, inakusaidia na nini? Na masuala tumekwama na bili. Lakini mambo ya Gachagua wabunge mpaka saa 7 usiku. An individual. Mtu mmoja tu. Lakini Wakenya wengi wanaumia hospitalini hawajali, lakini mtu mmoja wanakuwa kwa bunge mpaka saa 7 ya usiku kwa mtu mmoja tu wakijadili. Wewe Mkenya ambao una akili mzuri bado kuja hapa ametolewa Gachagua, imekufaidi na nini? Hiyo ndio swali. Imetoa watu hospitalini, imepunguza njaa, imeleta ajira. Unajua kuna mambo ukuwa mtu machua, mtu ambaye ana hekima, Usisupport kitu kwa mahaba. Enda kwa point, angalia, je, hii kitu ambayo inaendelea itanifaidi nini? Faida yake ni nini? Manufaa yake ni nini? Ukiona hakuna, ni mahaba, switch.
Haya, malizia mheshimiwa.
Kwa hivyo nikimalizia, naambia Wakenya, nazidi kuambia Wakenya, sasa kuna watu wengi sana waliandamana kwa ajili ya Raila Amolo Odinga. Jinsi wakaandamana, kuna watu wengi sana wamefariki. Hiyo imeenda, watu wamesahau. Sasa mambo ya individual tu, mtu mmoja imeteka akili ya Wakenya nyara na itatusaidia. Rais, mnafikiri rais hajui mambo ya bila sumbua, mambo ya hospitali? Anajua. Raila hajui. Hao wahubiri wajui. Lakini hakuna mtu sasa anapeleka debate bungeni kwa hii mambo ya hospitali inaumiza Wakenya, hakuna. Hao ni Gachagua tu. Na Gachagua tu kusema tu kweli, mganga ni nini muone, lakini haki yake mpatie. Gachagua alipigania hii kiti na Ruto, akakisha Ruto ameingia pale. Na Ruto pia kama atakuwa na roho hiyo. Hiyo roho si mzuri. Hiyo roho nayo si roho mzuri. Rafiki akikusaidia, rudi chini na uangalie, kweli huyu amenikosea, lakini amenisaidia nikafika hapa. Hiyo roho si nzuri. Mtu mmepigana naye, mmewinda na yeye, mmeleta mnyama nyumbani. Alafu mshui makosa madogo, maana mimi naona makosa madogo sana. Kwa hivyo nikimalizia, hii ndio ujumbe ambao nataka rais na viongozi wetu waelewe. Ukiona mwenzako ananyolewa, tia chako maji. Kwa tayari kwa wewe pia itakufikia. Itakufikia. Hiyo ndio kwa ile nimewacha naye.
Mimi ningesema hivi ya kwamba kuhusu hii serikali ya kutenda na kutengua hii. Hii serikali ya kutenda na kutengua ni serikali ya kuumiza raia. Kwa hivyo raia, naambia Ruto mahali penye yuko, raia ameumia sana sana sana. Kwa miaka miwili raia ameumia kushinda mwaka wa 1963 mpaka 2022 tarehe 9 mwezi wa 8. Kuumia kwenye watu wameumia, watu kwa miaka miwili ya Ruto watu wameumia sana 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 sana, kwa sababu si ya Gachagua, kwa sababu ya kutenga na kutengua. Serikali ambayo mwananchi alikuwa ameweka matumaini kushinda serikali zote, kwa sababu yule mwenye amechukua ni mtoto wa masikini, mtoto mwenye alichunga ng'ombe, mtoto mwenye alienda akavaa kiatu kimoja ingine sio akatafutiwa wapi, mwenyewe ndiye alituambia. Mtoto ambaye alisema wakati walitangaza Kenyatta mtangulizi wa hii nchi amekufa, alishangaa, alisema nchi hii pia imeenda. Alikuwa anachunga kule ng'ombe, yeye mwenyewe ndiye alituambia. Sasa tukafikiria yeye ataangalia mtoto wa chini kama sisi wa Kenya. Wakenya wengi wamekuwa maskini, wamefutwa kazi, kampuni wametoka wameenda nchi zingine, investors wametoroka wameenda kwao. Lakini Kanini Kega alikuwa anatuambia huyu si kiongozi, huyu ni mtu ambaye anaitwa dealer. Huyu ni dealer, si kiongozi. Kiongozi ni mwingine, lakini huyu ni dealer. Watu wakakataa, wakasema wanataka wasindikishe Odinga kule Bondo kwa wheelbarrow. Sasa Raila, Gachagua na wale wenye walimsindikiza kwa wheelbarrow, nani mwenye sasa anatembea anabebea State House sasa? Ruto akatuambia hawezi kuambatana na huyu mzee kwa sababu ni mganga. Aliharibu bibi, alileta BBI, ikaharibu Big Four agenda, ikaleta mambo ya sabotage serikali miaka 4 ame waste. Sasa kama Ruto kweli anasema ukweli, hata Raila ame waste. Huyo huyo Raila sasa ndiye ana advise Ruto. Ni maisha gani Ruto? Nani mwenye atakuamini 2027? Utakuja kuambia nini mtu maskini kama mimi, mtu wa chini kama hao wenye wananisikia nikiongea? Ukiwa hapa sasa unasema tu wewe ni president. Jiulize wewe ni president wa nani? Ni president wa nani? Ni president wa familia yako ama ni president wa hii nchi? Kama ni president wa hii nchi, huwezi sikia maoni ya wananchi, huwezi saidia mtu.
Watoto university wanasumbukana kule, sijui hawana help, hawana mbele, hawana nyuma. Wamama wenye walikuwa wanataka kutegemea, wengine hawana wazee, hawana mbele, hawana nyuma, walikuwa wanaweka matumaini kwako. Saa hii wanashangaa, kila mtu akiamuka anasema jamani, hii ni nje ama nitoroke. Sasa wewe rais, kitu ningekwambia uachane na maneno ya kuimpeach Gachagua na kadhalika, wewe kumnyang'anya bodyguard, Mkenya hapati chochote pale. Hiyo ni sarakasi. Ungekuwa ni wewe ungekuwa umeongea mpaka TV zimepasuka. Lakini sasa Gachagua naye anaongea polepole. Kuwa kama mtu ambaye unaenda kanisani, mtu ambaye unaongoza watu, ni umewekwa pale na Mungu. Mungu pia anakuona. Na ukiendelea hivi kama 2027, kura wale wenye walikuchagua, kwa mfano wale Mount Kenya wameshaenda, imeshaenda. Ya mama mboga imeenda. Kura ya boda boda, boda boda ambayo alikushangilia akipiga firimbi twi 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 imeshaenda. Kura ya wale wenye unakata mishahara tunaojengea nyumba ambayo hawajui hiyo nyumba iko wapi imeenda. Sasa kura yako haitatoshea ya kuingia kwa kikapu Ruto, hata uweke Kindiki pale tu ni sarakasi ambayo unajaribu kufanya. Umetuonyesha my friend, wewe mambo yako ni mazito na wewe ni mzigo kwa Kenya. Ni hayo tu.